Kwa hivyo niwaombe walimu, niwaombe wazazi kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba yale tunayoyataka yanakuwa. Na mpango mkakati wa kata hii ya Pugu upo hata kule ofisini kwangu tunaujua, hasa katika kuboresha elimu zote ya dini na sekula, ili vizuri yule mwananchi wa Pugu aonekane ni mwananchi ambaye yuko sawasawa katika pande zote mbili. Na hilo inshallah tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu liweze kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na nilipata kuzungumza na Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania kuhusiana na mtaala maalum ambao tunaweza tukautumia katika wilaya yetu, lakini akasema wao kule Baraza la Ulama wanaandaa mtaala maalum ambao utatumika nchi nzima, lakini kwa kipindi hiki ambacho bado haujakamilika, basi nitakaa na Shekhe wa kata tuone namna gani itakavyokuwa bora na kupendeza kuwashirikisha hata walimu wote wa kata hii. Lakini kama tutapata ruhusa, tulichukue hilo kama sehemu ya mkakati wetu katika wilaya, ili kusudi madarasa zetu zote zisomeshe kwa mfumo huu ambao tutakubaliana.
Kati yetu na kuweza kuwafikia wale waumini, wala tusisubirie tabia ya sisi kufatwa ofisini.
Ambayo inasimamiwa na mzee wetu mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Muhammad Al-Bashir.
Kwa hiyo tulianza kuratibu ziara za kuitembelea misikiti yote, na kweli ndani ya misikiti yote 35 ya kata nikaweza kufanya ziara hizo ambazo zilikuwa zinafanyika kila siku ya Jumapili.
Mwenyezi Mungu abariki, ampe afya, muondoshee mazito aliyokuwa nayo, aweze kumbariki katika mambo yake ya dunia na akhera.
Hatimaye ikatuchukua karibuni miezi 8 kuweza kuimaliza zile misikiti yote.
Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri inshallah mzee wetu huyu ambaye ni mpenzi wa watu, mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini baadaye kukaa chini tukaona kwamba tushajua idadi ya misikiti na jiografia ya kata na idadi ya mitaa, tunaweza tukazijuaje madrasa, kwa sababu madrasa nyingine huwa zinapatikana msikitini na nyingine nje ya msikiti.
Na vile vile pia chuo chetu hiki cha usonaji na fani ya kudari ambacho kinapatikana pale Masjid Fajri. Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki hao wote inshallah, na wadhamini wengine ambao sikuwataja, lakini kwa hali moja au nyingine wameweza kulifanikisha jambo hili mpaka tukafika hapa mahala tulipofika.
Katika hilo tukawafikiana kwamba kupitia jumuiya ya vijana ambaye niliyoiteua kwamba niipe kazi ya kufuatilia madrasa na ilete ripoti kwamba zile madrasa ni ngapi. Kwa hiyo walimu na wazazi walifikia hatua kuuona uongozi wa kata ukifika mbele yao, ukiwasalimia na kutaka kujua taarifa zao, na kitabu cha rekodi yao pia ninacho ofisini cha madrasa zote ambazo ni 40 ndani ya kata.
Na vile vile pia vyombo vya habari ambavyo leo hii huwezi amini, katika viwanja hivi tunayo TV Iman,
Baada ya hapo ndipo ukawa mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia kufika, tukaona basi maadamu tumezifikia na tumeona changamoto zao, na moja ya changamoto ni kiwango cha elimu katika zile kata, tukaona tuandae musabaka huu, mashindano ambaye yataleta ushawishi wa wanafunzi kuhudhuria madrasani, na ili hali ya kuwa kwamba mbele yetu tuna matarajio ya kukusanya kila madrasa, wazazi, walimu pamoja na wanafunzi, ili kuwatembelea, kuwahamasisha, kuwashauri na kutambua changamoto zao ili tukaweza kushiriki nao.
tunayo TV Mahasin. Vyote hivi vimekuja lengo kuliboresha jambo letu liweze kupaa angani huko, watu wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam waweze kulisikia jambo letu hili la Pugu. Mwenyezi Mungu awabariki hao kwa kila la kheri inshallah, azitie baraka kazi zao ziweze kukua zaidi ya hapa zilipokuwepo. Vile vile pia ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuwashukuru viongozi mbalimbali ambao wameacha ya kwao kwa kupata mwalimu.
Katika mashindano ya kuhifadhi Qurani ya juzuu 3 ambaye imeandaliwa na kata ya Pugu kwa mara ya kwanza.
Laila Hawas. Na wa mwisho katika juzu ya kwanza ni Mulhat, naye pia anaombwa asimame.
Ni mashindano mazuri ambaye tulitegemea yangekuwa na mvuto zaidi, lakini bado mwitikio sio vile ilivyokuwa.
Ama katika upande wa juzu ya pili kuna Yahya Abdallah Hassan, naomba na yeye asogee katika ile meza.
Lakini tunashukuru kwamba tumefanikisha vizuri, na tunawaomba waumini kwa mwaka ujao basi wajitokeze kwa wingi ili kuweza kuchangia mashindano haya na kuhudhuria kwa wingi zaidi.
Katika upande wa juzu ya tatu kuna mmoja anaitwa Salim Said Khamis, naye pia anaombwa kusogea katika meza hizo. Mama Iminza, tupe ruksa na jopo lako, kama una wale wapambe wako, basi uende ukaendelee na majukumu ya familia au ya binafsi na kukutana kule kwako.
Tulizokutana nazo, kwanza ni jambo mara ya kwanza katika kata yetu. Miongoni mwa changamoto kubwa, tumekosa ushirikiano wa dhati kwa walimu wetu wa madrasa. Kata yetu ina madrasa takriban 40,
Pia makofi. Asante sana.
Kitambulisho chake ni 010.
lakini huwezi amini leo katika mashindano haya washiriki wameshiriki madrasa 6.
Katika
Hivyo unaweza ukaona kwamba
Ajiandae Sifa
tumuone Mwalimu Ali bin
ni jinsi gani kwamba madrasa
Fikiri.
Saidi wa Korodo, huyu ndio atakapokuwa ya mwisho.
gani zilivyokuwa ziko chache katika ushiriki.
Tumuone hapo juu.
Kwa hiyo huu ni upungufu wa wale madrasa zetu katika kushiriki hivi.
Lakini sasa Hiki kwa kututolea kijana mchapakazi, kijana ambaye kwa uwezo wa Allah ameyafanya makubwa makubwa inshallah ataendelea kufanya makubwa msikiti huyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mariam binti Shaabani Ambali. Nimetoka katika Madrasa Raudhatul Janna Al Khairia.
Namuomba Imam apokee cheti hicho.
Ustadhi wangu anaitwa Ustadhi Kombo Ali Mnubi.
Anefata msikiti unaofuata uliotutolea kijana ni Masjid Islamia.
Nina umri wa miaka 11 na nimeshinda katika juzuu ya kwanza, mshindi wa kwanza. Mbinu nilotumia mpaka kushinda ni kutoa sauti nzuri katika mashindano.
Ustaz Sheikh wa Masjid Islamia Sheikh Ali Said ibn Ali, tunakuomba utupokee cheti hiki kwa kututolea kijana anapo
Hiyo ndio mbinu kubwa ambayo niloitumia. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Sufiani Hamdani Ramadhani Gabwa,
watajua namna ya ufanyaji.
Atakitoa mgeni maalum.
Nasoma chuo Tarbiyatil Khairia.
Kwa hiyo mama kutokea katika msikiti Masjidi Fajiri, tunakuomba cheti hiki diwani mama.
Mshindi wa pili.
Hizi kama tutazitumia vizuri inasababisha mtengenezeko mkubwa sana wa maadili. Hivyo tuliona katika mashindano yetu haya ya Qur'an, tuivute na tuilete kwa karibu TV yetu pendwa, TV Imaan, ili iweze kusaidia kuhamasisha watoto waweze kuhamasika kuingia katika mashindano haya ya Qur'an. Hivyo sisi tunatoa shukrani za dhati kwa TV Imaan kwa kuweza kufika katika eneo letu hili. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.